Ndugu wanahabari, naomba niwakaribishe kwa mara nyingine tena kwenye ukumbi wetu wa Idara ya Habari Maelezo. Kama mnavyofahamu, tunaelekea kwenye maadhimisho ya miaka 4 ya Serikali ya Awamu ya Sita, na hivyo basi tumeanza utaratibu wa taasisi zetu kukutana na vyombo vya habari, na leo ni zamu ya Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS. Naomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe msemaji mkuu wa serikali na katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ili aweze kuja kutoa maneno ya utangulizi kabla ya kumkaribisha mgeni wetu wa leo kuzungumza nasi. Karibu mkuu.
Asante Zamaradi. Habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waandishi wa habari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliwamisi sana kwenye mikutano ya taasisi, tumerudi tena. Mko tayari kwa mpera mpera? Maana tukianza leo hii ngoma haisimami mpaka mwezi wa 5. Mko tayari? Kama alivyosema Zamaradi, tarehe 19 ya mwezi wa 3, serikali ya awamu ya 4 inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan itakuwa inatimiza miaka 4 tangu ilipoanza, na sisi idara ya habari tumeona tutumie kipindi hiki kuambia Watanzania serikali imefanya nini katika kipindi cha miaka 4. Kwa hivyo tutawaletea taasisi bandika bandua back to back kuanzia sasa mpaka tarehe 19 yenyewe itapitiliza, tutakwenda mpaka tarehe 27. Tutakuwa na mapumziko mafupi labda ya kama wiki moja hivi, na yenyewe tunaangalia tutapumzika ama hatutapumzika, lakini mimi nawahakikishia hatutapumzika. Tutarejea tena tarehe 14. Tarehe 14 tutawaletea mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka wizara zote ziishe. Kwa tunaanza sasa kwa taasisi za serikali kueleza kazi iliyofanywa katika ngazi ya sekta, sekta moja baada ya nyingine, halafu tutafuata ngazi ya wizara ili mawaziri sasa waje waseme katika ngazi ya wizara, kila wizara serikali imefanya nini katika miaka 4. Kwa hivyo niko hapa kwanza kuwakaribisha sana ndugu zangu waandishi wa habari, kuwakaribisha wananchi wa Tanzania wote kufuatilia mikutano hii kupitia vyombo vya habari. Tumezungumza na vituo vya television vyote. Leo natambua tuko live TBC, tuko mbashara TBC. Lakini tumewakaribisha na vyombo vya habari vingine vyote. Tushirikiane nasi kurusha mikutano hii. Na niwaombe vyombo vya habari tutumie nafasi hii kuwapa taarifa wa Tanzania juu ya serikali yao imefanya nini kwa miaka 4. Utaratibu umeandaliwa, taasisi zitawasiliana na nyie. Tunajua kwamba kuna kulipia kwenye huo muda ambao matangazo haya yatakuwa yanarushwa. Tumeweka utaratibu, mtakutana na hizi taasisi na tutahakikisha kwamba matangazo yanawafikia Watanzania. Inawezekana taasisi zisiweze kulipia vyombo vya habari vyote, lakini tumetoa utaratibu ambao vitaweza kuchagua baadhi ya vyombo, watakaoweza kulipia vyombo vyote sawa sawa, baadhi watakaoweza kulipia vichache, lakini tungependa kila taasisi ihakikishe imepata chombo angalau kimoja cha television kitakachorusha mkutano moja kwa moja. Tunataka Watanzania wasikie vizuri, na sisi tutakuwa tunawatangazia kila mkutano unarushwa na chombo gani. Nafahamu kuna vyombo vya habari vya mtandaoni, social media, nyingi zinarusha, na niwapongeze sana waandishi wa habari kwa sababu nyingi ziko mikononi mwenu, mnafanya kazi nzuri. Lakini kwa mainstream media leo tuko na TBC. Kama kutakuwa kuna television nyingine itajiunga kadiri tunavyokwenda tutawajulisha. Lakini nawapongeza sana, nawashukuru sana, nawashukuru vyombo vya habari, na waombeni viongozi wa taasisi, kila aliyepangiwa tarehe yake ya kuja kufanya wasilisho aje aseme. Taasisi ambayo haitakuja kutoa taarifa kwa ratiba tuliyompangia Itatakiwa kutoa maelezo kwa nini haikuja kutoa taarifa kwa wananchi juu ya kazi ambayo imefanyika na serikali ya awamu ya nne ya sita katika kipindi cha miaka 4. Ndugu zangu waandishi wa habari, nilikuwa nazungumza hapa siku zote kama msemaji mkuu wa serikali, si ndio hivyo? Kama mkurugenzi wa idara ya habari. Leo nazungumza kama katibu mkuu. Katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali. Taasisi zote zimepewa taarifa mapema, hakikisheni mnakuja kutoa taarifa ya utendaji wa taasisi zenu kwa miaka 4. Baada ya kusema hayo, kama ambavyo amesema Zamaradi, leo tunaanza na wakala wa barabara Tanzania TANROADS. Kesho tutakuwa nyumbani na Baraza la Michezo la Taifa BMT. Msikilize mama alivyoupiga mwingi kwenye michezo. Leo tunaanza kusikiliza namna mama alivyoupiga mwingi kwenye miundombinu, kwenye barabara, kwenye madaraja, kwenye viwanja vya ndege, kwenye mizani. Hizo ndio kazi zinazofanywa na wakala wa barabara Tanzania TANROADS. Mjue kilomita ngapi za barabara za lami zimejengwa, za changarawe, madaraja mangapi na kila kitu. Na leo tutakuwa na mhandisi Efata Mlawi. Yeye ni mkurugenzi wa mipango ya miundombinu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS. Tuna vyombo viwili vinavyoshughulikia masuala ya barabara Tanzania. Tuna TANROADS na tuna TARURA. TARURA itakuwa ni siku nyingine. Leo tunawamegia kipande tu kwanza cha TANROADS. Sasa.